Privilege kutumika na Bwana. Haleluya. Kamilisha kusudi la Bwana. Haleluya. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, mwalimu, mchungaji ambaye ni zawadi Baba amenipa kwa ajili ya kunimenta, kwa ajili ya kuniangalia na zaidi sana kuona nimefikia kiwango cha kuweza kuwasilisha kile ambacho amenifundisha. Haleluya. I'm what I am because of him. So I appreciate God for him kwamba ni zawadi kwangu, zawadi kwangu Baba ambaye amenipa. In fact, kama kuna zawadi nono, kuna zawadi nono ama ni konda, kama kuna zawadi Mungu amenipa mimi naweza kushuhudia kwamba ni kunipa mchungaji mzuri. Haleluya. So naomba Mungu kwamba analindwa, anahifadhiwa siku nyingi kwa ajili yangu. Haleluya. Kwanza kwa ajili yangu. Oh, nilikuwa nafikiri utasema yangu. Good. Kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa ajili yangu ndiye afikie wengine. Haleluya. I will be the first beneficiary. Haleluya. For that award. Hiyo gift itakuwa mimi ndio nitakuwa beneficiary wa kwanza kabla ifikie wengine. Haleluya. So namshukuru Mungu kwa ajili yake. By the way, tulipata zawadi. Mnyenyekevu, ana mambo mengi. Hata kama ni kuonya anaonya akiangalia. Hiyo si rahisi. Kuna si kama umeenda makanisa ama hamjasikia wachungaji. Kaka video nilikuwa nako ni venye sijui kalienda wapi. Nionyeshe vile walikuwa wanafanya mahali. But with the time, as time go maybe nitaipata, nitakuonyesha next time. So namshukuru Mungu kwa ajili yake. Pia nakushukuru kwa ajili yako wewe ambaye umekuja mahali hapa siku ya mkesha huu usiku wa leo, kwamba it is not going to be the same in your life. Hallelujah. Kwamba kuna kitu ambacho utashuhudia. Hata kama si leo, hata kama si kesho, hata kama si kesho kutwa, lakini kile ambacho kimetendeka katika maisha yako leo kitakuja kudhihirika. Hallelujah. Kitakuja kudhihirika. Inaweza kuwa maybe haijatendeka leo, lakini si kwamba haiwezi tendeka. You can pray now na upokee matokeo now. Na pia unaweza omba leo ama now na ukose kutokea. Lakini ina maana haujaomba vizuri, lakini inatokea. Hallelujah. So unakuwa mkisikia kwamba kile ambacho ile ambayo umepanda ama kazi ambayo umefanya kwa ajili ya mkesha wa leo kukucha, kuna kitu tenda kuvuna. Hallelujah. Thank you. So nikutarajia. Ndio tuko na expectation. So nataka tuende tu moja kwa moja. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wanakuanga asubuhi, bado ndio wako hata saa hii. Majority. Majority ndio wanakuanga asubuhi, hao wako hapa, si ndio? Majority. So sitakuwa nakosea nikifundisha hata kitu kiko ambacho ama naendeleza, si ndio? Sitakuwa nakosea, si ndio? Will bear with me. So sitakosea. Nashukuru maana a good number ninakuanga asubuhi. Maybe watu pekee. Labda watu pekee. Lakini hao wengine karibu wote. Na waona akina Rebecca. Bagia, karibu wote wako. Hallelujah. So taendelea. Na fundisho nilikuwa nimeiacha mahali, lakini kwa muda, unajua sasa wakati mwingine muda hautoshi, ndio unakuwa mfupi. Unajua wakati mwingine kwa mawazo yako unaona kana kwamba ni vyema uachane na kitu. Lakini ukweli ni kwamba namna ambavyo nahisi nikiwa na mwalimu mzuri, as vile ambavyo nimesema, haijalishi muda ambao utachukua, waenda pole pole mpaka ufikishe kile ambacho unafaa ufikishe. Hallelujah. So kuna somo tulikuanga nayo sometimes back ya hati na mkataba wa Injili. Hati na mkataba wa Injili, assurance of salvation, uhakikisho wa Injili. Kwa wale ambao tumekuwa na wao. Kuna mahali tuliachia, sio tuliachia part gani? Ni sijui. Sijui tulichukua part gani ama part what, but andika tu. Najua ni part zaidi ya 8 ama 6, zaidi ya 7.
Maybe tuko 6 ama tuko 7 ama 8 maybe leo. Najua tulikuwa tumefika more than 6. Na hii ndio tutakuwa tunaendelea nayo kwa muda ambao unakuja. Maybe kwa hii mwaka. Let me say. Kwa hii mwaka. Hapa tutakuja kuguza vitu utashangaa. Na kama hiki kitu tumefundishwa leo kuhusu kurudi. Kurudi. In fact, sijaiwaza kuhusu hiyo kitu, lakini najuanga Mungu hawezi rudi in negative. Lakini sijaiwaza vizuri vizuri nipate mwanga. So kuna mambo tutakuja kuangalia kwa hii fundisho, hii series. Tutakuja kupata mambo makubwa sana. I think tulikuwa tunaangalia baadhi ya mambo ambayo yanahakikishia muamini wokovu wake, kama unakumbuka. Na tukaangalia mambo kadhaa, mambo mengi. Tukaangalia karibu mambo 9 hivi. Kama tulisema muamini amepokea pendo la Bwana, muamini amehesabiwa haki, ametakaswa, muamini. Unakumbuka hiyo?
Kazi ya Mungu.
Muamini ametakaswa, muamini ametimilika, ama amekamilika katika Kristo, mambo kama hayo. Sasa muamini ni kiumbe kipya, tuliona hivyo pia. So acha tuangalie hii kiumbe kipya, si tuangalie kidogo, ama tuliandika mpaka wapi kiumbe kipya? Maana naona siku but anyway.
Tulikuwa mahali pa kuzaliwa kwa pili.
Muamini amezaliwa upya.
Tuliandika hiyo.
Muamini amezaliwa upya.
Tukafika kwa
Nilikuwa naielezea hiyo.
James, ulikuwa umeshaielezea.
Ya, tuliachia part 9 pia. Hii ni part 10.
Ulikuwa umeelezea James chapter 1 verse 17. Ukasema ni born from Genesis. Born.
Mahali wakati ambapo nilisema kuzaliwa mara ya pili, hiyo tulimaliza born again au kuzaliwa kwa mara ya pili. Haina maana kuna kuzaliwa kwa mara ya 3, 4, 5 na kwanza na vitu kama hizo. Nilisema kitu kama hicho. So when you are born, you are born. Period. I think hapo ndio hiyo ndio tulikuwa tunaangalia. So tukaona neno hilo kuzaliwa mara ya pili sio numbers. Haiko katika idadi. Tunasema muamini, unaweza anzia hapo tu kama hukuandika, maana hapo ndio naona nimeandika end. Unajua mimi naandikanga mahali nimebakishia. So hapo ndio tulikuwa tumeachia. Tukasema kwanza muamini amezaliwa mara ya pili. Muamini amezaliwa mara ya pili, tukaendelea kuielezea kiasi pale. So neno kuzaliwa mara ya pili sio numbers ama iko katika idadi, bali ni anothen. Ile tuliangalia kama ukiandika kwa Kigiriki ni neno anothen likiwa na maana ya kutoka juu. I think nilielezea hicho. Ndio mahali ambapo tulifika John 3:31. Lakini unaweza tujikumbusha kidogo. So neno kuzaliwa mara ya pili haiko katika idadi ama si kwa msingi wa idadi. Si haiko katika hali ya idadi. Haiko katika hali ya idadi kwamba eti kuna kuzaliwa mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya kwanza. Mara ya pili ni neno anothen linalomaanisha ama linaloelezea kutoka juu. Lina maana ya kutoka juu. Neno anothen, anothen ni A N O T H A N, anothen. Neno anothen. So kuzaliwa mara ya pili nasema kwamba ni neno anothen kwa Kigiriki likiwa na maana ya kutoka juu, from above, ama afresh, ama from a higher place. From a higher place. Mara ya pili. Hiyo kuzaliwa mara ya pili. Neno anothen likiwa na maana ya kutoka juu, from above, fresh, yani afresh, afresh. Sio kitu imefanyiwa kiumbe kipya ama mtu ambaye ndani ya Kristo si mtu ambaye amefanyiwa marekebisho. Kitu afresh. So kuzaliwa mara ya pili umekuwa, yani huyo mtu anakuwa amezaliwa afresh from a higher place. From a higher place. Tukasoma John 3:31. Tunaweza jikumbusha tu kidogo. 3:31 John na James 1:17. 3:31 ya John.
John 3:31. Yeye ajaye Kutoka juu.
Yeye ajaye kutoka juu.
Huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Unaona hiyo jina la juu sasa ndio anatumia. Atokaye juu. Juu si mawinguni. Juu si mawinguni. Neno limetumika hapo ukisikia kusema from above. James 1:17 kwa haraka. Unajua tulikuwa tumesoma hii kwa sababu sina hiyo time sana.
1:17 nasema hivi. Kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kutoka juu, Kushuka kwa Baba wa mianga.
Na kile kilicho kamili kutoka juu. Yes.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Huko juu kule ambako mahali kila kinachotolewa na kile kitolewacho kilicho kamili chatoka juu. Haleluya. Nini kilitoka juu? Anyway, hatutaenda huko sana, wacha tutuachie hapo. So lina maana ya born from beginning. Hiyo neno liko na maana ya born from beginning. Born from beginning. Anaposema kuzaliwa mara ya pili, anasema from above, a fresh, a higher place. So unasema kwamba lina maana ya hiyo neno born again, lina maana ya born from beginning. Beginning where? Umeandika born from beginning. Beginning where? From where? Beginning when? Wakati ulizaliwa na mamako? From Genesis. Anaposema aliyetoka ametoka juu, hiyo ni mambo anaposema from beginning. Beginning ni kutoka huko Genesis, mwanzo huko. Tukisoma I think Mwanzo 1:27, kuna kitu anasema hapo. Nasoma. Hapo kwa John hiyo 3:31 anasema from heaven, mbingu. So hebu soma hiyo 1:27 Genesis. Hata hujafika, acha nianze. 1:27.
1:27 inasema hivi. Genesis 1:27. Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
So hii ndio anasema from beginning, mwanzo. Alianza, alikuwa na hiyo wazo sasa. Kile ambacho alikuwa anataka kusema. Hiyo ndio wazo, alianza huko mwanzo. Nimesema from beginning. So ni kwa maana from beginning, born from beginning. Tukasema kwamba ni Genesis. So anaposema kwa John, hebu nisomee John 3:31 hiyo tena. Kuna kitu amesema hapo. From 3:31.
3:31 inasema 31 inasema hivi, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote.
He that cometh from above is above all. He that is of the earth is earthly and speaketh of the earth. He that cometh from heaven is above all. So hiyo jina anaposema from heaven ama mbingu, mbingu. Hii sio mahali geographical. Azungumzii geographical place. Hii sio, anaposema from heaven sio geographical location, bali hiyo ni adjective ama kivumishi ambayo inatofautisha. Unaandika kweli? Nasema kwamba hapo kwa John si amesema from heaven, from heaven. Hii sio mahali geographical location, sio mahali ambapo ni physical, sio mahali ambapo ni physical. That's why nimesema sio mahali geographical location, bali anaposema from heaven sio mahali geographical ama sio geographical location, bali ni adjective. Ama adjective ndio kivumishi ambayo nasema kwamba bali ni adjective ambayo inatofautisha kwamba sio ya duniani, sio ya duniani. Inatofautisha kwamba sio ya duniani, yaani sio material, bali ni immaterial, bali ni immaterial. Sio geographical location, bali ni adjectives ambayo inatofautisha kwamba Sio ya duniani, sio ya duniani. Yaani unaweza sema kwamba sio material bali ni immaterial. Hallelujah. Hapo sema hapo ni immaterial. Ni kitu ambacho kiko immaterial, sio material. Hallelujah. Sio kitu inaonekana. So kuna heavenly is an adjective na sio noun. Kuna mahali si kama ni hapa tumesoma ama ni hapa, lakini kuna mahali ukisikia mahali anatumia kama heavenly, hiyo inakuanga adjective, haikuangi noun. Hii ni language. Kama ulisoma language tafadhali. Noun ni many ones. Noun ni place. Adjective ni neno linalo sitoa maana zaidi kuhusu noun.
Nielezee.
I mean inaelezea kama na kielezi. Anyway, inaelezea kuhusu noun, kuhusu nomino. Hallelujah. Nomino ni majina ya mahali. So ndio nimesema kwamba unaposema heavenly si haikwangi azungumzi kuhusu hiyo, ni adjectives na sio noun. Ni kivumishi na sio nomino. Kuna mahali anasema baba yenu aliye mbinguni. Kuna mahali mfano anasema si ni, hapa ukisoma kwa Mathayo kuna mahali anasema baba yenu aliye mbinguni sio atafanya ABCD. Sema sijui kipimo kile mtapimania nacho sijui nani nani nani. Sijui, alafu kuna mahali anazungumza mambo kama hayo. So unaposema baba yenu aliye mbinguni mfano, ana maana kwamba kuna mbingu mahali iko, anatofautisha baba wa mbinguni na baba ama baba asiyeonekana, baba wetu wa roho, Mungu na baba wetu wa kawaida, ama baba wetu wa mwilini. Haleluya. So hiyo anakuanga anatofautisha baba yenu aliye mbinguni na vitu kama hizo. Kuna mahali anazungumza sema baba yenu aliye mbinguni. I think kwa Mathayo utaangalia. So inakuanga kutofautisha na baba wengine walio duniani, yani baba wa rohoni. Anaposema baba wa mbinguni anazungumza kuhusu baba wa rohoni na anatofautisha, anajaribu kudifferentiate between the earthly fathers and the heavenly father. Baba wa rohoni na baba wa mwilini. Hallelujah. So aliyesaliwa, unaweza andika, tunazungumzia hapa sasa kwa hii John, maana tumesema ni aliyezaliwa kutoka juu, ile another na nini? Another. So aliyezaliwa toka juu maana yake aliyezaliwa rohoni. Aliyezaliwa toka juu maana yake ni aliyezaliwa rohoni. Aliyezaliwa rohoni. Aliyezaliwa toka juu maana yake ni aliyezaliwa rohoni. So mbinguni au juu au rohoni, unaweza sema aliyezaliwa rohoni, aliyezaliwa kutoka juu, aliyezaliwa mbinguni. So ndio sababu nasema hivyo basi mbinguni, aliyezaliwa mbinguni, aliyezaliwa ama aliyetoka juu mbinguni, aliyetoka juu, aliyetoka rohoni ni illustrations. Hizo majina hapo, hizo adjectives hapo ni illustration tu kutofautisha cha rohoni na kile ambacho ni cha duniani humu. Hiyo majina hiyo adjectives au kusema mbingu, juu, rohoni ni illustrations tu kutofautisha cha rohoni na kile ambacho ni cha duniani humu. So unaposema aliyezaliwa kutoka juu, kinachotolewa kinatoka kile kinachotolewa na kilichotolewa na kilicho kamili sio kitoka juu kwa Baba. Hapa tunaposema juu, anajaribu tu kuonyesha ni hiki ni tofauti. Hichi ni tofauti na kile ambacho kiko hapa duniani. Haleluya. Ni kitu ambacho ni cha rohoni, sio kitu ambacho ni cha mwilini. Haleluya. So hivyo Yesu anazungumza na Nikodemo mfano kwa habari ya uzao toka mbinguni. Hapo John, si hapa ndio anazungumza kuhusu John 3 ndiye alikuwa anazungumza na Nikodemo. So ukiangalia hii kutoka afika huko 31 bado ni muktadha wa kuongea na Nikodemo. So usishangae nimetoa Nikodemo wapi, si ndio? Maana ndio anamwambia, hebu tuisome kidogo. Si mtu anisomee. Nikodemo amtembelea Yesu.
John 3:1.
Kuanzia 1 anasema aje?
Basi palikuwa na mtu
So ninaposema napozungumza na Nikodemo, angalia mahali ametokea. Ni venye tu tumeenda tu mbali tukatoka hapa, lakini anazungumza na anasema aje?
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Jina lake?
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu.
Rabii. Hata usisome sana ukimaliza hapo tu.
Ukimaliza verse 2 ndio nilikuwa nataka kuonyesha.
Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa.
Unajua mbona alimkujia usiku? Alikuwa mwalimu. Hakuwa anataka aibu. Pia ni hekima wakati mwingine kama wewe ni bishop unaweza kuja usiku usiku. Ukuogopa aibu pia. Maana wewe ni bishop.
Na ukule maarifa.
Ukule tu maarifa. Alafu sasa unaweza kuchomoa chomoa chini ya maji, hawajui unatoa wapi. Hawajui kuna mtu kijana mdogo anakufundisha. Haleluya. Sasa huyu alikuja usiku usiku. Unajua by the way, sometimes kuna dignity fulani. Haina haja ulowe dignity. Lakini nawasihi hawa wachungaji na mabishop, ukisikia kitu ambacho unajua ni ukweli, usikaushe kichwa. Usifanye kichwa kuwa ngumu jameni. Kuja tu usiku usiku chini ya maji. Hatutasema tunakufundisha ama unafundishwa. Haleluya. Na tena kama unatudharau tunaweza kukurefer mahali kwingine maybe. Alimkujia usiku. Huyu ni mwalimu wa Torati kwanza. Anamkujia usiku anamwambia, ai mwalimu. Ukiangalia hata Yesu mwenyewe unajua anamshangaa. Ni kama vile unaweza enda mahali uambie bishop. Bishop mkubwa. Anamwambie maandiko yanasema kwamba Bwana umrundi. Hebu nieleze. Alafu unakaa chini na unajua unamwambia hata wewe bishop. Yesu anamwambia hata wewe mwalimu wa neno. Maana unajua Yesu alishangaa, haku expect by the way. Alikuwa anaona huyu mtu amekomaa katika maybe ya maarifa. Anamuuliza hata wewe bishop, unaweza sema kitu kama hichi? Unajua umewahi kuona mtu akiongea, they always say everybody is intelligent until they speak. Hapo ndio utajua. Mtu anaweza kuwa amedunga suti, lakini suti hiyo iko hapo ni empty. Kile kimewekwa kwa hiyo suti ni empty. Hapa hakuna kitu. Amefunga hadi kola. Alafu unasikia kile anaongea. Alafu unajua umekula maarifa vizuri, unakaa hivi unauliza, hata ule. Yaani kabisa kabisa huyu ni mle anaongea hiki? Hapana. Yaani so hapa anaongea na Nikodemo. So ndio nasema hivi, aliye hivyo Yesu anazungumza na Nikodemo. So unaona alikuwa anaongea na Nikodemo, ndio usishangae ama nimetoa Nikodemo wapi. Hiyo verse ya 3 John ni story ya Nikodemo na Yesu. Alikuwa anaongea na Nikodemo kwa habari ya uzao toka mbinguni au toka rohoni. Alikuwa anaongea na Nikodemo kwa habari ya uzao toka mbinguni au toka rohoni. Ni tofauti na uzao wa duniani au uzao katika roho usio kwa jinsi ya mwili. Nasema hivi, Yesu anazungumza na Nikodemo kwa habari ya uzao toka mbinguni. Lakini unajua Nikodemo yeye anaona ni uzao wa kawaida. Anaona ni uzao wa, yani katika hali tu ya physical. Ndio unasikia anamuuliza hapana. Sasa mtu kama mimi mzee kabisa. Unajua hiyo ni usiku wanaongea wao wawili. Sasa huyu nana aliandika alikuwa wapi? Anawasikiza usiku. Hey, anamwambia unaona alikuwa mzee. Anamwambia hapana. Mtu maana alikuwa alisikia kusaliwa, akafikiria kusaliwa ni ile tu unazaliwa tu physical.
Unarudi kwa tumbo la mama.
Unarudi tu kwa tumbo. Maana unaona wewe zaliwa tu kama si kwa tumbo. Ha, mzee kama mimi jameni ataingiaje kwa tumbo? Lakini sasa unafaa kuelewa, nimesema Yesu hakuwa anaongea kuhusu physical birth. Alikuwa anazungumzia kuhusu spiritual birth. Ndio anaona anamwambia hapa, anasema kwamba anazungumza na Nikodemo kuhusu kwa habari ya uzao wa rohoni. Haleluya. Anazungumzia kwa habari ya uzao toka mbinguni au rohoni. Yaani anazungumzia uzao tofauti na uzao wa duniani. Huu uzao Yesu anazungumzia ni tofauti na uzao ule wa duniani au uzao katika jinsi ya mwili. Hii uzao Yesu anazungumza na Nikodemo hapo si uzao tu wa duniani, ni tofauti kabisa na uzao wa hapa duniani wa jinsi ya mwili. So si kwamba unazaliwa vile ambavyo unazaliwa tu unaingia kwa tumbo na nini na nini, unaona kama umezaliwa. Lakini Yesu alikuwa far na hiki ambacho Nikodemo anawaza. Haleluya. So Yesu yeye alikuwa na kitu cha rohoni, Nikodemo ako katika mwili. Haleluya. And so sometimes unaenda unaongea na mtu, kumbe very carnally. Carnality imemjaa. Asikia anakuambia, "Hapana, ni nini unaongea?" Si kwamba ni ubaya na nini.
As long as hana maarifa, pia ako carnality imemjaa, ako in carnal kabisa, ako in flesh, anatembea katika flesh. Hallelujah. So yeye alikuwa anaona kitu tofauti na kile ambacho Yesu anamaanisha. Hallelujah. So uzao, alikuwa anazungumza kuhusu uzao tofauti na hapa duniani ama wa jinsi ya mwili. Hallelujah.
Amen.
Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Alisema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Utasoma hapo tu hiyo story. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Hatuoni akitaja tena maji kuonyesha kwamba alisema, ama Yesu anasema na anaambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Hivyo basi hatuoni tena akitaja maji mahali popote. Kwa hiyo verse tena hatuoni tena akitaja maji, hatuoni akitaja maji tena. Hii inatuonyesha kwamba hatuoni tena akitaja maji. Hivyo basi hii inatuonyesha kwamba maji ni kiashiria tu. Hallelujah.
Yeah.
Maji ilikuwa kiashiria tu. Maji ilikuwa kiashiria tu. Na anamwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho. Hatuoni akitaja tena maji. Hivyo basi hii inatuonyesha kwamba maji ilikuwa kiashiria tu. Hallelujah. Hana maana mtu anazaliwa kwa maji kwanza alafu anazaliwa kwa roho. Hakuwa na maana hiyo. Yesu hakuwa na maana kwamba mtu anazaliwa kwa maji kwanza then anazaliwa kwa roho. Hallelujah. Hana maana hiyo. Hana maana hiyo. Maana sasa hivi ndio wanasema wanatanguliza maji. Maana maji wanasema katika orodha ya maneno ambayo yameandikwa hapa ya Yesu, lazima maji inatangulia.
Maji.
Hallelujah. Natangulia maji.
Alafu sasa nao wanaweka watu ndani ya maji.
Ati anaona watu wote kwa maji.
Sasa liwache mara mbili ndani ya maji.
Maji inazaa mtu. So ana maana hiyo. Kwanza mtu anazaliwa ati kwanza na maji alafu anazaliwa kwa roho. Hapana, anazungumzia kitu kimoja, yaani kwa maji. Sema hivi. Nataka anaposema hivi, nimesema kwamba ana maana kwamba mtu anazaliwa kwa maji kwanza then anazaliwa kwa roho. Hapana. Kile anachomaanisha hapa anasema ama anasema kwamba mtu anazaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho. Hicho ndicho anamaanisha. Mtu anazaliwa kwa maji ama hakuna mtu kuzaliwa kwa maji ambako ndiko kwa roho. Haleluya.
Amen.
Hapa ndio wengi wanapotea. Mfano, unaona kama kuna mahali watu wamepotea ni hapo kwa maji na kwa roho. Hapo ndio watu wanapotea. Hapo ndio wengi wamepotea kwa habari ya wokovu. Haleluya. Hapo by the way ndio wengi wamepotea kwa habari ya wokovu na wamebuni mafundisho tofauti tofauti tokea kwa hili. Haleluya. Mama, unasikia, unafikia hizi steps of salvation zilitokea wapi? Hatua za wokovu. Kwambia kwamba ukuje sijui ukiri, Unaungama dhambi zako kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. 7 steps unto salvation ama 4 ama 3. Si kuna, unajua kuna tofauti na mafundisho. Mtu kuna wengine ako na 2, kuna wengine ako na 3, kuna wengine ako na 6. So unaweza sikia mtu akisema 4 steps unto salvation, anaanza. Kwanza kabisa unaungama dhambi zako. Mwingine alafu ukishaungama dhambi zako, alafu unaamini kwamba Yesu afanya nini? Anaweza kukuokoa. Si ukimaliza hiyo unaenda, yani anakueleza.
Kuna kitu kingine inaitwa malipizi ama sijui restitution. Hiyo kama ulikuwa mwizi, so umeokoka na hujarudisha kile ambacho uliiba.
Sasa urudishe.
Yesu akirudi hutaenda mbinguni. Sasa mpaka uende urudishe ili sasa ukuwe umeokoka kikamilifu.
Just imagine.
Hata nini deni.
Yaani nakaa kama, yaani,
Ukikufa kama uko na deni la mtu, mbingu huingii.
eti uingie mbinguni. Mbingu ioni. So kuna kuwa na hizo steps, unaungama, alafu unaamini, alafu yule anakuongoza, anakuja anakuongoza katika ile sala, amini, sijui, Andika sijui jina yangu, sijui toa kwa kitabu kule, sijui fanya. Alafu at the end of the day ndiye anakuambia step ya mwisho sasa ni maji. Maji ndio stamp. Stamp.
Hata nafikiria maji vile wameorodhesha hapo, wanasema uanza step ya yenye inafuata, so umekiri, wamekukirisha. Sasa uende ubatizwe ndani ya maji. Sasa step ya mwisho sasa ndio upokee roho sasa.
Good. Lazima uzaliwe na maji kwanza, then upokee roho.
Yeah.
Huwezi pokea roho kama hujazaliwa kwa maji. Maana ni kwa maji na roho. Anyway, ni vizuri.
Roho haiwezi kaa ndani yako bila maji.
Ndio hiyo.
Halafu pia hata utachukuliwa hivi hivi. Unajua hata kabla uende kwa maji pia unakuanga na mafundisho.
Maana anasema usipobatizwa kwa maji mengi mbingu ingi. Kwa maana yake roho hawezi ingia.
Mbingu ingi. Hawezi ingia. So roho anatangulizwa na maji. Ama roho anakaribishwa na maji. Usipokuwa na maji mengi, sasa Katoliki hawezi pata maji.
Catholic.
I mean, hawezi pata roho. Maana wanamwagiwa ile steps. So hawezi pata roho. Watu waache mchezo. Anyway. Na ujue haya mambo yote mbona wamefanya hii shida mahali ilitokea ni hapo tu walisoma na kwa maji na kwa roho.
Wakaona maji na roho ni vitu viwili tofauti.
Lakini tuelewe kwamba yes.
Na kuna mwingine alisomea Genesis 1:2. Sema Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya maji. Sasa mbona kutulia juu ya miti na mawe? Alitulia juu ya maji.
So kwa hivyo anataka kumaanisha roho ako kwa maji.
So usipobatizwa kwa maji, huwezi pokea roho kwa sababu roho ako kwa
Ako kwa maji. Hebu sikia. Yaani roho alitulia juu ya maji. Vilindi vya maji, si vilindi vya maji kitu kama hiyo Genesis 1:1. Na ndio unaona ukimess kwa hiyo hapo 1:1 umemess Biblia yote. Hiyo ni ufunuo kali. Ni ufunuo kali. Lakini mambo yote inakuja kwa, nilikuwa nasema ukiona wakati mwingine na si kwamba inaunganisha wakati wote, si wakati wote kwa Biblia inaunganisha. Ni neno kai, lakini wakati mwingine si haiunganishi. Wakati mwingine inatumika kueleza, kutoa maelezo, kuelezea zaidi kile ambacho kimetangulia.
Kuelezea zaidi.
Hallelujah. So wakati wote kwa Biblia si wakati ambapo inaunganisha, si kiunganishi, haitumiki kama kiunganishi, inatumika kama kuelezea. So kama hapa sio kiunganishi, haiunganishi vitu mbili tofauti, bali inaelezea kile cha kwanza ambacho, kile ambacho kinafuata ambacho ni roho. Kwa maji ambako ndiko kwa roho. Hallelujah. So andika, kuzaliwa mara ya pili sio kunena kwa lugha. Maana wengi wanafikiri ama wanafikiria ukinena kwa lugha ndio umeokoka. No. Kuzaliwa mara ya pili sio kunena kwa lugha. Maana unaweza zaliwa kwa pili na hujanena kwa lugha. Hujasema kuambia hujazaliwa. Si tumefundishwa hapa. Unaweza zaliwa na uko uneni. So maana wengine wanafikiria, nimesema kwamba kuzaliwa mara ya pili sio kunena kwa lugha. Maana wengi wanafikiria ukinena kwa lugha ndio umeokoka. So kama hujanena kwa lugha, wengine wanafikiria hujaokoka maybe, ama roho hayuko ndani yako.
Yes.
Tuliambiwa hivyo. Kama hujaanza kunena kwa lugha, bado haujampokea roho. Hallelujah. Na nikahuzunika sana maana sikuanga na roho. But then ilinisumbua maana sikuanga na roho. Nilikuwa na shida roho anakuja aje, lakini sababu sikuanga nanena na roho. Haya kwa lugha.
Ashukuriwe Bwana.
Ashukuriwe Bwana, roho alikuja. Hallelujah. So lugha ni asili ya kiumbe kipya. Iwe unanena, ukishatuokoka tu pap, iwe already umesaliwa na hiyo lugha. Shida ni either haujafundishwa ama maybe hujataka kuamua. Lakini kile kinaleta shida ni kufundishwa. Ni mafundisho tu kwamba unafaa kufundishwa kile ambacho uko nacho. So Wafilipi anasema tufundishwe kwa vile kitu chema, vitu vyema vyote vilivyo ndani yetu.
Yeah.
Kuna kile unazungumza. So kama hujafundishwa kuhusu kile kiko ndani yako, hautakitumia, hakitakuwa na maana kwako. Haleluya. So ukishazaliwa mara ya pili pap, with or without kuongea kwa lugha, already uko na roho wa Mungu. Shida ni kwamba haujafahamu kile ambacho kiko ndani yako. Haujafahamu who you are. Haleluya. Hapa hatujakuwa tukiongea kwa lugha. I think tukiwa huko ni kama mtu mmoja ama wawili. Alafu pia tulikuwa tunatafsiriwa na mwenyewe ama ni mtu mwingine alikuwa anatafsiri, mimi sijui, sikumbuki. So lugha ni ya kiumbe kipya. So ya kuongea Kiswahili na hizo lugha zingine hazikufanyi uwe mtu. Mfano, wewe ni Mjaluo. Kuongea Kijaluo ndio kinafanya uwe mtu. Mtu ni nani? Ni lugha. So hata kama uongei lugha in tongues, wewe ni kiumbe kipya. That's what I mean. Si kama unanielewa. Mimi ni Mmeru, hata kama sijui. Sasa msana wangu anasemaga yeye ni Mmeru. Hajui Kimeru. So nataka kuniambia kwa sababu hajui kujua hiyo na nini na nini ndio inafanya akuwe mtu. So
Ama mabubu.
ama mabubu kwa sababu hawaongei. So wao si watu. Ni watu. So kama uongei lugha ama uongei ndimi, haina maana wewe sio kiumbe kipya. Hallelujah. Because that is not what makes you to be an born again person. Umezaliwa na hicho kitu kiko ndani yako. So either unadhihirisha ama una participate kwazo ama participate, you are a born again person. Hallelujah. So sio lugha sio inatufanya tukue watu. Hallelujah. Wewe ni mtu hata bila ya kusiongea, by the way. Hata bila si wewe, kuna mtu ajui national language, Kiswahili ama Kisungu, na amekuja hapa sasa, tuseme amekuja hapa, hatakuwa mtu, atakuwa animal kwa sababu hajui kuinteract na sisi. Bado ni mtu licha ya kuwa hajui kuongea. Haleluya. So hizi sio lugha zinafanya akue. Nataka kukupa dhana au kutoa dhana hiyo watu wanasema kwamba mtu akianza kuongea kwa lugha ndiye amepokea roho. Mimi nataka kuongea. Yaani already roho alikaa ndani yako, only that haukujua ama haikujafundishwa ili ujue kudhihirisha uko nayo. Haleluya. Aha. Unajua kuna makanisa leo ukiwa uneni kwa lugha wanasema hujaokoka. Yaani hujahitimu kuokoka vizuri. Yaani ni kama wokovu hujakamilika kwako ama haujajazwa roho. Unajua kuna makanisa kama uneni kwa lugha na hawakufundishi, wanakukashifu tu kwamba eti uneni kwa lugha, wanasema hujajazwa. Sasa utajazwa lini? Shida ni kwamba hata wao wenyewe hawajui kama maybe, yani ni kuporopoka tu, yani kubuni tu mambo walibuni. Unajua kwamba kama uneni kwa lugha wewe hujajazwa roho. Ama hauna roho kabisa. Wengine wanasema hauna roho. Si kwamba wengine, watu wengi ndio kama wanasemanga hivyo. Sasa tuliambiwa hivyo, sema kwambia hata mimi niliambiwa sina roho. Na methesi jokes. Unajua kuna makanisa yako hivyo kabisa, unasemekana wewe hauna roho. Kama ufanyi nini? Kama hauneni kwa lugha. Haleluya. Kama hauneni kwa lugha. Kama uneni kwa lugha, wengi wanasema kwamba hauna roho. Na wamefanya watu wengi wakafika mahali wakaona hata hawana Mungu. Kuna makanisa leo hii watu wamefanywa hawana Mungu ndani yao. Haleluya.
Wametengwa na Mungu.
Wametengwa na Mungu. Kwa sababu kama wewe hauna roho, kuna wakati ukiwa si ni pale ama ni huko ndani, kuna si ni somo fulani, nilikuwa verse. So kuna verse, kuna mtu alikuja akaelezea verse. Mwingine akakuja akarepeat ile verse akasema, si ni kama hana roho wa Mungu vizuri. Kuna scenario kama hiyo. Nikakaa hapa nikasema, na wenye wanajua kuongoza, kuelezea wao ndio. Maana kuna namna ambavyo alieleza akakashifu yule mtu.
Wengi ni kama hata hawakuangi church. Hiyo incident mwenye alikuwa ameitafsiri, mwenye alikuja akamtafsiria. Kama utakumbuka, utakumbuka. Na kama pia ukumbuki, sio mbaya, si ndio? Sio mbaya. Lakini kuna ukijaribu kufikiria fikiria, kuna wakati ambapo mtu fulani alikuja akaelezea verse, akasoma verse, tulikuwanga tunahimizwa. So alipokuja akahimiza Sunday hiyo ingine, sio ni Sunday hiyo ingine ama ni hiyo tu siku, mwingine naye akasimama akakashifu yule, akasema hakuelezea kwa mujibu wa Roho Mtakatifu na kitu kama hiyo. Si kama, lakini nawakumbuka vizuri. Hata nawakumbuka wote tu vile waliambiana. Mwenye alisema kwanza na mwenye alikuja kurekebisha mwingine. Akasema hana roho wa Mungu. Haleluya. So mtu kama huyo atafika mahali aone hana Mungu. Maana roho ni wa Mungu. Wewe hauna roho, hauna Mungu. Imefikia mbele watu leo hii wanaona kama ndio sababu kila wakati mtu anaona kuachwa na Mungu, anaona kutengwa na Mungu, anaona vitu kama hizo. Unaona? Anaona vitu kama hizo. Hiyo ndio shida iko. Na hii tu ni kwa sababu unani kwa ni kwa lugha. Hatunaambiwa una roho. Sasa kama una roho na roho tunajua ndio Mungu. Mimi hauna nani? Hauna Mungu. This is very wrong because we misinterpret the scriptures. Hallelujah.
Yeah.
Wame misinterpret the scriptures. That's why wamefikia mahali pale. Hallelujah.
Wakaroga akili za watu.
Haki. Wameroga watu. Wachawi hawa. Ashukuriwe Mungu. Tumenasuka katika ama tulinazuliwa kwa wachawi.
Waliovaa suti.
Waliovaa suti na mchana mpeupe.
Sinagogi.
Wanaturoga mchana akikuangalia hivi. Na anakuroga. So wameelezea maandiko vibaya. That's why watu wengi wanaona kama hawana nini. So hapa Yesu anazungumza kwa habari ya roho. Hivyo hapo sasa Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya roho na sio kwa habari ya mwili. So kuzaliwa kwa roho, nimesema Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya roho. Kabla uandike hivyo, acha nikueleze. Biblia iko hivi. Where something is impossible in the Bible, the figure of speech is intended. Where something is impossible. Maana wakati ambapo kitu kinakaa kama hakiwezekani kwa maandiko, wanatumianga the figure of speech.
Mfano mzuri ni ile yenye tuliona ya kipofu, sijui anafanya nini umbu na wanameza ngamia.
Exactly. So, where something is impossible in the Bible, the figure of speech is intended. Hiyo tu nukuu mahali. Where something is impossible, the figure in the Bible is impossible in the Bible, the figure of speech is intended. Hiyo utaandika tu kwa notes zako mahali utaipata. So nimesema kwamba umeandika where something is impossible in the Bible, the figure of speech is intended. So nilikuwa nimesema Yesu anazungumza.